Hello my loves, hope you're doing well. It's a favorite girl here, TRIZAH. Welcome back to my YouTube channel. To my new subscribers, karibuni sana, and to my returning subscribers, welcome and feel at home. And for those who have not yet subscribed, kindly guys, subscribe on my channel, TRIZAH Official. Okay, before tuanze video yetu, I want to, they're not bad, but I need to apply this though. Anyway, niliwaambia akimagic, ona mahali venye kamebakisha kusha kanaisha ndo kamekaa. Sorry kwa kelele yenye iko nje, nilimwambia niko kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara. So today's video I want to, nataka kuwaletea kitu tofauti. Mumezoea nini bringing out the same same thing every time. So
Sasa nimesema niulize.
poa.
Ni za lipa hiyo ndo.
Mdogo mdogo. Hizi adhao ni kabambe.
Ama nikuba nikabambe. Oh. Huyu fundi anaweza niwekea screen?
Anaweza.
Anafaa how much?
Kioo ni ya simu gani?
Hata imepasuka jana.
Hebu tuone.
Nasema niulize tu.
Inafunguka?
Hmm?
Inafunguka?
Kufunguka aje?
Hebu niweke tuangalie setting, weke pin. Tuangalie ni simu gani.
Ni Neon.
Neon Ultra.
Muuza Safaricom. Ultra.
Ultra ama Smarta?
Ultra.
Ultra. Ultra inachezea 35 hapo, hizi pitisha hapo.
Ultra 2. Sawa.
3500. Hizi pita hapo.
Na ni kiokoa. Sasa ilianguka bahati mbaya.
Pamoja hadi na protector.
Anaweka pamoja na protector. Sawa. Hapana, ilianguka tu jana hapa.
Oh, hiyo ni kioo si protector.
Sikuwa nimeweka protector, hii ni kioo.
Ikavunjika. Pole.
Ilianguka tu.
Okay.
Ah, vile ilianguka sasa sikujua, nikakanyaga. Hiyo kukanyaga sasa ndio ikafinyia mawe hapo.
Oh. Ukaikanyanga sasa. Pole. Ukipata do kuja tuweke.
Ndakuja, so hii ni kabambe. Ah, nilikuwa nadhani niko na hizo za nini?
Ah.
Za mkopa hizo.
Hizo sina sahi.
Sawa.
Sawa. So guys, nilikuwa naongea na my customer. Leo tutaka kuongelelea Aunties Chronicles. So tuko in that hiyo nini, what do you call? Tuko you know here, sijui mbona nimejipaka vibaya. So nataka tuongee Aunties Chronicles wenye wanaendanga ushago. So you know, hakuna familia by the inanga huyo auntie moja. Mi by the pia mi niko na yeye. I have that one auntie and wenye wanakuanga na maringo juu like wako Nairobi and wako na do pale. The main thing pale ni kuwa na pesa, si ndio? They have money, so you get tuseme like ameenda ushago and maybe she wants to take maybe shower. So unajua ushago kunanga story ya anga sijui shower, anga sijui like, unaogea tu ile bafu unapata. Kama ni ya matope unaogea hivyo, unaogea hii, unaogea. Ogea, ogea. Yes, we hope umenielewa hiyo bafu. So you get, seme for example ameenda like she want to take shower, so unapata anasema like, oh, okay, mnaogega hizi bafu wa kwani hamnanga shower? No, I'm used to take nini shower now, like I'm used to hot shower, so hamnanga shower, kwani mnaogega maji ya karai? Wa, okay, I'm not used to this life. Alafu unapata huko sasa Nairobi we are used to Tukuoga na mashower gel sijui nini, unapata like, oh, hamnanga shower gel, mnaoganga na kipande. You people are not serious with life. Na Mwangi, hebu kindly niende shower gel. Sisi ushago hakunanga hizo mashower gel. Niende hizo shower gel. Niende shower gel ya kuoga. Aki mi siwezi ogea sabuni ya kipande. Then siwezi, like, hii bafu inakaa, yo, sorry ya kelele. Unapata anasema, oh, hii bafu iko so pathetic. Huh? You people, you're not serious. Alafu unapata hapo je bafu za ushago ni zile za like ziko so squeezed, and let's say she's kanono. So unapata like, oh, okay, I'm so big. Siwezi tosha kwa hizi bafu zenu. Yo, okay, you people need to upgrade. I'm not used to this life. Imagine bafu hata inaweza fanya mtu agonjeke. It's so dirty. Anyway, guys, well, we love them by the way. Mimi niko na mmoja and she's like that. And we love them the way they are. Yeah, kwa sababu hiyo watu wanatupeanga pressure. Anyway guys, the next episode nitaambia ni gani? Nitaambia the venye wanasemanga the next video. Venye like they do behave wakienda na mtoto nyumbani. Sawa? Stay tuned to the next video.